Kwamba hatokuwa na muda mwingi wa kukaa katika viunga vya Jangwani.
Wengi wanasema kwamba dansa mzuri ni yule ambaye anajua wakati gani wa kushuka kwenye stage. Je, unahisi Nabi ameamua kuikimbia Yanga kwa kuwa anaona msalaba aliofikisha Yanga kwa msimu ujao hatuweza kuufikia kutokana na klabu nyingine za hapa hapa ndani tukianzia zimeamua kufanya mapinduzi sana katika usaili, ingawa hawajaanza kutoa welcome zao, lakini tunaona wamejipanga kwa sababu thank you zimekuwa nyingi, basi welcome pia zitakuwa nyingi na za kimataifa. Kwa hiyo maybe ameanza kuogopa hapa ndani, na pia hatua aliyofika Nabi kwamba ataweza kuifikisha pale pale alipoiacha Yanga. Je, ameikimbia ama ni ameenda kweli kutafuta changamoto?
Ukiangalia kwanza, nashukuru kwa hiyo swali mwandishi, umeniuliza swali zuri sana na alikuwa nalitegemea hilo swali kulisikia, kwa sababu ukiangalia ligi yetu sasa hivi ya Tanzania ni katika zile ligi tano bora hapa barani kwetu Afrika, Tanzania ipo katika ile top 5. Na ukiangalia hii ligi yetu imepata wageni wengi sasa hivi, na sasa hivi watu wanasajili wachezaji wakubwa, na ukiangalia katika ligi uwezi wewe tu msimu mitatu mfululizo ikawa wewe tu unatesa. Kwa hiyo Nabi hicho pia alikiona, aliona Simba yule ambaye alijeruhiwa hawezi kukubali tena msimu ujao akaja kama vile alivyokuja. Kwa hiyo Simba anajipanga na kusajili ili kumkabili nani? Nabi. Nabi hilo aliliona, kaona msimu huu usije ukaja ukaniharibia CV zangu. Kwa hiyo yeye alipata fursa changamoto kwenda kutafuta changamoto nyingine, lakini huku huku nyuma akisema kwamba nimeitoa Yanga sehemu mbaya na nimefikisha sehemu nzuri, naacha CV yangu, nimeiacha Yanga sehemu nzuri na kwenda kwingine kuangalia changamoto nyingine, huku nyuma ikiwa nimeacha kwamba nasemekana kwamba katika historia yangu nimeifikisha Yanga sehemu fulani. Na sasa hivi ukiangalia ligi ya Tanzania imedevelop. Kwa hiyo ligi ya Tanzania itakuwa na ushindani mkubwa zaidi. Ndio maana nikasema Bwana Gamondi anayekuja anatakiwa avae viatu vya Nabi kweli kweli, kwa sababu ligi imebadilika na Nabi aliitoa Yanga katika chini ambapo ameipa tuseme utawala ambao sasa hivi imechukua makombe yote, hakuna hata mmoja aliyechukua. Yeye ni bingwa mtetezi wa Premier League, ni bingwa mtetezi wa FA Cup, ni mtu ambaye alichukua Community Shield.
Unbeaten.
Na unbeaten, na amepiga unbeaten zake za nguvu 45 kama sijakosea.
49.
49 ya 49, kumradhi. Amepiga unbeaten zake 49. Kwa hiyo katika historia hapa unaona kabisa Nabi amefikisha Yanga sehemu nzuri na historia kubwa kabisa. Na ukiangalia katika vile vilabu vya Afrika vya unbeaten unaikuta ASEC Mimosas, unakuta nani, na unakuta pia Yanga yupo na 49 yake. Kwa hiyo hiyo pia ni jukumu la moja ambalo bwana Miguel Angel Gamondi analo jukumu kubwa sana la kuifikisha Yanga katika hatua hiyo na kuvuka vile nini ile record ambayo iliweka nani? Profesa Nabi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nasema kwamba Nabi amekimbia kuto kudhalilika katika nini? Katika CV yake, na ameenda kutafuta changamoto nyingine kwenda kujenga CV kubwa zaidi.
Wanasema mwenye mamlaka ya kumchagua kocha msaidizi ni kocha mkuu na sio timu. Je, kwa upande wako ungependelea Bwana Gamondi amchague kocha anayemtaka au abaki huyu kocha ambaye msaidizi ambaye Bwana Nabi bado amemwacha, na yeye pia tunajua za ndani alikuwa anasikia alikuwa analilia timu akabidhiwe yeye. Je, unashauri aendelee kubaki kocha msaidizi yule yule ama aje na kocha wake msaidizi yeye?
Huwa makocha wengi sana ni baadhi, ni wachache sana ambao wanaokuja katika timu kutokuja na management yake. Kusema management kwamba au technical bench yake kwamba ni yule watu wa ufundi wake ambao wanawafahamu. Ukiangalia Cedric Kaze alikuwa na Professor Nasreddine Nabi. Sio kama alikuwa naye labda Almerek, alikuja na baadaye akaletwa na kweli waliwezana na wakaweza kuipa Yanga mafanikio makubwa. Na pia ukiangalia Cedric Kaze kabla kuwa kocha assistant coach, alikuwa ni kocha mkuu pia hapo hapo Young Africa. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri zaidi kwa sababu yeye amekula madini mengi na Yanga anaijua vizuri. Angekuwa yeye amebaki ingekuwa ni bora zaidi. Lakini wao wenyewe sidhani Yanga wakaangalia wenyewe udhaifu, nadhani wanajua kitu gani ambacho kimepelea, wakaona wamuingize Gamondi, lakini Kaze bado yupo. Lakini kwa maono yangu mimi sidhani kama Cedric Kaze ataweza kubaki katika klabu ya Yanga, kwa sababu lazima Gamondi akija atakuja na sheria zake.
Mnapomsainisha kocha lazima na yeye kuna vipengele vyake anavyovitaka. Na ukiangalia Gamondi yule, I think kwenye Kiingereza anajua kuongea na Cedric Kaze anajua kuongelea, hilo sio shida. Lakini shida inakuja kwamba technic bench wangu nani ambaye anajua mimi nikoje, mifumo yangu na hivyo. Kwa hiyo mimi ninachoona lazima Gamondi atahitaji technic bench yake.
Mbona Robertinho na Mgunda wamewezana?
Robertinho na Mgunda wamewezana kutokana na Robertinho alikuja nusu msimu. Akuanza msimu na nani Juma Ramadhani Mgunda, na ameikuta timu kwa Mgunda, ameikuta timu mikononi mwa Mgunda. Kwa hiyo yeye Gamondi kesi yake amekuja anaanza timu kuisuka kwamba pre-season bana, nataka wachezaji hao, nataka wachezaji hao nianze nao hivi. Yeye Robertinho alikuja na Mgunda, alikuta timu mikononi mwa Mgunda, na ukiangalia kwenye systematical amejua kuivaana na nani na Mgunda. Na ukiangalia pia inaonekana wewe mwenyewe ameridhishwa na kile kiwango cha Mgunda katika nini technical bench. Lakini kwa Gamondi yeye anakuja mpya, na akija mpya anakuja na strategic zake, na akija na strategic zake na anakuja na sajili huyu na sajili huyu, na lazima pia na technical bench lake ili ile mifumo yake anayotaka yeye aende nayo. Na sasa hivi hatuja, kwa sababu muda ni bado, hatujajua je, Robertinho atataka technical bench wake ambaye alitoka na Vipers au atataka ni mtu mwingine wa msaidizi, kwa sababu mpaka sasa bado hatujaelewa kwamba Simba bado Mgunda atabaki au ataenda timu nyingine.
Ila kwa upande wa vilabu vya Tanzania naona ni kawaida, kwa sababu kabla ya Mgunda, sitaki kumtaja jina, nadhani alikuwepo ni kwa muda mrefu mpaka wanasimba mkawa mnataka atoke, kocha msaidizi wa Simba. Nadhani alikuwa kwa takriban misimu hata mitatu hivi, ni yeye tu. Lakini pia kwa upande wa dabi za Tanzania ndio maana nadhani wanafanya iko kitu, kwa sababu ukileta benchi mpya kabisa na hata pia kocha msaidizi akiwa mpya, nadhani itakuwa ngumu sana kuzipambanisha hizi dabi, kwa sababu kuna kuwa hamna mtu ambaye anaifahamu kiundani, yani kuanzia technical bench, assistants, manager na pia kocha mwenyewe.
Actually hiyo ni moja ya pointi kwamba ni kweli dabi zetu za Simba na Yanga ni dabi kubwa, na ukiangalia kama hao kocha uliowataja, kwa hiyo makocha Juma Ramadhani Mgunda ni mzawa, anaifahamu sana Simba, anaifahamu Yanga vilivyo. Na ukiangalia Cedric Kaze si mzawa, lakini ni mtu ambaye amefundisha kwa muda na analijua soka la Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Mgunda pia kusalia pale au kubaki, naona ni moja ya pointi pia kwamba Robertinho alikiona hicho kwamba kuna kitu fulani Mgunda ameongezea na kuna kitu fulani ambacho amekisaidia kutokana na ili soka letu la Tanzania, kwa sababu Robertinho ni mgeni huku Tanzania na soka alifahamu vizuri la Tanzania. Kwa hiyo Juma Ramadhani Mgunda ameweza kumsaidia Robertinho mpaka hapa alipofikia. Na ukiangalia pia kwa Cedric Kaze ni msaada mkubwa, lakini inategemea naye na kocha anayekuja. Labda kuna kocha wengine na matakwa yao. Kuna mwingine unaweza kumwambia sawa, dabi tuna dabi hapa, tunataka kocha ambao wanafahamu experience ili upate kufahamishwa hivi na hivi, lakini yeye akaweka misimamo yake, bana, mimi nataka technic bench yangu, mmenikabidhi timu, nipeni timu, mimi nitajua nitapambana vipi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinaweza nini vikatokea, ndugu mwandishi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, sitarajii kwamba Cedric Kaze anaweza akawepo, au sitarajii kama Cedric Kaze anaweza akafukuzwa.
Neno moja kwa wanayanga na furaha yao ya kocha mpya ambao ni surprise.
Wanayanga neno moja ni kwamba wawe na mawili. Wawe na furaha, wawe pia waweze kupokea furaha na pia waweze kupokea huzuni. Kivipi? Kocha akianza na msimu mbaya, msimlaumu wala msimtatarishe, kwa sababu ni kocha mpya. Soka letu la Tanzania alifahamu vizuri. Na ukiangalia huwa kocha huwa akibadilishwa sana akija mpya, kuna kuwaga kidogo consistency inapungua, lakini mpaka bado aisome ligi na ajue ligi ikoje. Uvumilivu ndo mkubwa. Kwa hiyo mnapaswa washabiki wa Yanga, kama mnavyofurahi kocha kuja, na pia mvumilie maumivu mtakayowapata endapo kocha akija akikosea tu kidogo, muweze kumpa muda.
Wanayanga wanataka ile kombe kwa kanuni za NBC Premier League wanasema kwamba Yanga wakichukua safari hii linakuwa lao moja kwa moja. Utawaambiaje wavumilie?
Vyote vinatokea kwa sababu kama nilivyosema awali, Simba amejipanga, Azam anajipanga, Singida Big Stars anajipanga. Zote ni timu ambazo kocha wengi wao hapa niliowataja makocha wao the same wapo, na ni timu ambazo ni za ushindani.
Ushanifahamu? Na ukiangalia kama kwa upande wa mtani wake Simba, naye anajipanga, naye analitaka kombe. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hapo kutakuwa kuna competition kubwa, na ni Yanga nao kama hivyo ulivyosema, Yanga naye pia analipanga ili kombe alichukue mara tatu. Kwanza ajenge heshima, aongeze rekodi yake ya kuchukua mara 30, na pia anataka kulichukua lile kombe, kulimiliki, kuliweka katika kabati lake. Kwa hiyo hapo kidogo kutakuwa na ugumu zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikawaambia watarajie vyovyote, watarajie kulipata kombe na watarajie kulikosa kinamna moja au nyingine.
Na kuhusu Makolo wenyewe wanasema wanaibeza sana Yanga kuikimbia klabu bingwa. Vipi safari hii wanaambia nini pia?
Makolo ambao wanaita Simba Sports Club waliwabeza Yanga kukimbia nini kwenye hatua za, walitolewa tuseme, so kukimbia, walitolewa katika hatua za kuwania group stage. Na ukiangalia sasa hivi klabu bingwa ni timu nyingi zimejipanga na timu zinasajili na zimewekeza, na mpira sasa hivi watu wamewekeza kweli kweli. Kwa hiyo Yanga tu wajitahidi kwa upande wa kushiriki klabu bingwa, kwa sababu klabu bingwa si lele mama. Kama ukija huku ushirikisho utakutana na timu laini laini, kule timu zote ziko tough. Na kwa upande wa Simba wenyewe washazoea, kwa sababu Simba wenyewe lile kombe wao wana experience kubwa. Ukiangalia Simba ni miaka 5 wameshiriki katika lile kombe na wana experience ya juu tofauti na Yanga. Yanga ameingia katika msimu huu lakini hakuweza kufanikiwa. Kwa hiyo yeye Yanga akubaliane na mambo yote kwamba anajipanga, ajipange vizuri ili aweze kufanyaje kuvuka kwenda kwenye nini, kucheza klabu bingwa kuliko kuja kucheza huku shirikisho ambalo amefika finali. Na ndio maana mtani wake huwa anajigamba kucheza kule kwa sababu anajua na ana experience kubwa na anakutana na vilabu vikubwa ambavyo anacheza navyo huko katika klabu ya CAF Champions League.
Asante sana mchambuzi Lauzinho.
Shukran sana.